لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول جل وعلا: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, tutarudia pale tulipopawacha katika darsa iliyopita. Maudhui bado tuendelea katika at-tauba. Huyu mwanadamu aliye na madhambi, aliye na maovu, pale anaporudi kwa Allah akamwambia Allah kwa unyenyekevu, ya Rabbi, mimi mja wako nimekuja natubia kwako na kuomba unisamehe. Hii tauba nini fadhila zake? Jua kwanza, mwenye kufanya tauba ni mpenzi wa Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Inna Allaha yuhibbu, anawapenda wenye kutubia. Anayetubia kwa kudra zake Allah, maovu hubadilishwa kwa mema. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Na wale wasiomuomba Mwenyezi Mungu, wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah, na wala hawaui nafsi aliyoharimisha Mwenyezi Mungu kufanya hivyo isipokuwa kwa haki. Nafsi mtu huuawa kwa haki inapokuwa imethibiti kwa maulama na makadhi kuwa huyu yuwastahiki kuuawa, hapo huyo mja ama huyo mtu huuawa. Si mimi tu kutukua tu mikononi mwangu kuwa nataka kuua mtu, la. Naam, katika kujitetea mambo tofauti. Umejiwa na madhalim, majahili, majambazi, wataka kukuua, una haki wewe ya kujitetea. Wenye kuomba tauba, malaika huwaombea dua na kuwasifu.
Malaika, ya Allah, katika viumbe wanaompenda huyu mja Muislamu mwenye kutubia ni malaika, wale wanaokaribia kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu na wale wanaokizunguka, hawa ni malaika. Wanamtukuza Mola wao na kumsifu, na wanamwamini na wanawaombea samahani walioamini. Wanasema Rabbana, e Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahma wa ilma faghfir lilladhina tabu. Sikiza vizuri sasa hapa, malaika wanasema faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhab aljahim. Hawa malaika wanawaombea samahani walioamini na kutubia. Malaika huwaombea Mungu, wakasema Mola wetu umekienea kila kitu kwa rehma na elimu, unakijua kila kitu wewe, basi wasamehe waliotubu. Faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, na wakafuata njia yako. Rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, e Mola wetu aingize katika mabustani ya milele ulioahidi. Hivyo jua, kwa sababu wakati ndugu zangu umekuwa mfupi, unapotubu Allah anakupenda, unapotubu malaika wanakupenda, bali na wanakuombea, wanamuombea kila anayetubia. Mwenye kutubu ni miongoni mwa watu wa peponi, miongoni mwa watu wa peponi. Walladhina, Mwenyezi Mungu asema jalla walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun. Na ambao wanapofanya matendo ya aibu na kudhulumu nafsi zao humkumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani anayeghufiria dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu? Walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun, na hawaendelei kwa makusudi yale waliyofanya hali wanajua. Tauba ni sababu ya kutakabaliwa dua. Unapokuwa watubia, basi muomba Mwenyezi Mungu, Sheikh, muombe pepo, muombe Mwenyezi Mungu agufirie madhambi yako, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannam. Tauba huangamiza madhambi yote kwa pamoja, kama tulivyosema Mwenyezi Mungu asema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, yani kujidhulumu kwa wamepita mipaka katika kutenda madhambi. Mwenyezi Mungu awaambia la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Rudi kwa Allah Alhabib.
Katika aya tuliyoisoma, aya 35 ya Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu yuwasema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat wat taibina Narudia tena ndugu zanguni, afwan, tumuombe Mwenyezi Mungu atughufirie. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Hakika Waislamu wanaume na wanawake na waumini wanaume na wanawake na watiifu wanaume na wanawake na wasema ukweli wanaume na wanawake na wanaosubiri wanaume na wanawake na wanyenyekevu wanaume na wanawake, hawa ni wanyenyekevu kwa Allah, na watoao sadaka wanaume na wanawake, na wafungao saumu wanaume na wanawake, wanaojitahidi, wanaozihifadhi tupu zao wanaume na wanawake, na wanaomdhukuru Allah kwa wingi wanaume na wanawake. Allah amewaandalia maghfira na ujira adhim. Allah Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa. Hizi ndugu zanguni ni sifa 10 katika Quran, katika aya 33. Innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wanaume na wanawake, walmu'minina na walmu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake. Sifa 10 hizi tulizozitaja, Mwenyezi Mungu asema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaandalia maghfira na ujira adhim. Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa. Nasaha ambayo twataka kuitoa, isiwe mtu, Allahumma la taj'alna minhum, wewe ulikuwa pengine kwenye maasiya, kwenye maovu, kwenye mabaya, leo umeshatubia, unkuwa wewe wasali, wamsujudia Allah, wafunga, ukamwona mwenzio mwingine ambaye pengine hajatubia, yuko katika maasi, katika maovu, katika mabaya, Iblis akakushawishi ukatamka mathalan maneno ya fulani, kusema Allah hatomghufiria huyu, Allah hatomghufiria yule kwa madhambi yake yule, Allah hatomghufiria. Hadhar, najihusia nafsi yangu na nakuhusia. Waonaje ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? An Jundub anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadath, imepokelewa kutoka kwa Jundub radhi za Mwenyezi Mungu kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amehadithia, anna rajulan qal, mtu mmoja alisema, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Huyu mtu mmoja alisema, wallahi, anaapa Allah hatomghufuria fulani kwa haya, ama Allah hatomghufiria fulani. Wa inna Allah ta'ala qal, Allah aliyetukuka ta'ala akasema, man dha alladhi yataalla alayya an la aghfiru li fulan. Allah ta'ala akasema, ni nani huyo aapaye kwa jina langu kuwa sitamghufiria fulani? Man dha alladhi yataalla alayya an la aghfiru li fulan, nani huyo aapaye kwa jina langu kuwa sitamghufiria fulani? Fa inni qad ghafartu li fulan, mimi nishamghufiria yule fulani, yule pengine aliyekuwa katika maasi na maovu. Wa ahbattu amalak, Nimemghufiria fulan na nimeporomosha amali zako, hizo amali zako zote zimeruka patupu. Man dha alladhi yataalla alayya an la aghfiru li fulan fa inni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amalak, nimemghufuria fulan na amali zako nimeziporomosha. Akhi alkarim, nasihati lillah, usikum wa nafsi, nawahusia na naihusia nafsi yangu isikupitikie sheitan akakutetea ikawa wewe weza kusema wallahi fulani yule Mwenyezi Mungu hawezi kumghufiria. Au kilugha nyingine, yule hata akafanya nini Mwenyezi Mungu hawezi kumghufiria. Sheikh, chunga akwal hizi, misemo hayo. Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anaghufiria madhambi yote. Allah ni ghafur, Allah ni mwingi wa maghfira, mwingi wa kusamehe. Allah ni wadud, ni mpenzi. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya wal-muafati ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.